Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Unajua watu wajue H Baba ni wa zamani sana. Mimi nimekuja na tusu. Mimi nilifika tu nikatusua. Baba kelele.
Ukiwa bado mdogo.
Mwendo. Nikiwa bado mdogo. Wakati wanaangalia ukiwa mdogo na mimi kwa mdogo. Kwa sasa hiyo nataka tuniwaambie tu kwenye maisha tusiishi kinafiki, tuheshimu hivi vitu na umheshimu mtu wako wa karibu, sio kwa roho mbaya. Mimi kiroho safi tu. Sikuwa na tatizo naye. Lakini nilivyoona bwana Mwijaku ananiataki kuzungumzia na familia yangu. Mimi ukitaka kugombana mimi, zungumzia familia yangu. Umenitibua kila kitu. Wewe mzungumzie H Baba. Alafu basi nipe basi hizo hela basi hata nione. Da mimi kwa naishi wapi? Mimi da narukaruka, mimi sina pa kukaa da. Kwa sababu mimi naishi Mwanza. Mimi kwetu Mwanza naishi Mwanza. Mimi da sina pa kukaa, narukaruka. Haya, unanipenda. Si ungenipa hata nyumba nikae? Unamkubali H Baba basi si ungempa maisha mazuri? Mimi napanda boda boda, wewe unanipita na gari. Hii, alafu unasema eti ndugu yangu jembe langu unanipiganie hilo jembe. Wapi na wapi ndugu yangu? Haipendezi. Yaani haipendezi. Mtu anataka kupigania maisha yako na wewe mpiganie. Usimlaze, mpiganie. Sasa wewe unajiangalia wewe. Alafu mimi naangaliwa na nani? Na mimi ndo napigana kuhusu wewe. Hebu niambie. Haileti maana ndugu zangu. Hata kama wewe kuna mapambano unampigania mtu anatakiwa akuheshimu pia. Ndio maana unaona Diamond anamheshimu sana Baba Levo, anampa nafasi na fursa pia. Mwijaku pia yuko WCB.
Tuweke sawa, tuweke clear.
Yuko WCB.
Okay, sawa.
Tuweke kwanza clear hiyo ya Mwijaku kwa WCB.
Mwijaku yuko WCB.
How?
Si unamuona kwani yuko wapi Mwijaku? Ni balozi wa Wasafi Bet. Lakini pili yuko WCB. Kama yeye ni balozi angekuwa anasubiri matukio tu ya ubalozi. Wamekuja Mwanza kufika yeye ndo karukia kwenye gari kuingia. Kama hamtaki Diamond si angepita pembeni akaenda tu akatulia hotelini. Alafu anasema huyu ndio tajiri, huyu ndio tajiri. Sasa kuna nini kingine?
Watu wanaamini kwamba Mwijaku bado yuko Konde Gang ama yuko Konde Gang by the way, kwa sababu
Hawezi kuwa kule, anammaliza tu ndugu yake. Anammaliza tu ndugu yake. Yaani pale Konde Gang mimi ndio kwa jembe la mwisho. Huo ndio kweli. Yule ni mnafiki, anammaliza ndugu yake. Anammaliza ndugu yake. Mimi nakwambia, I swear to God.
Anamaliza kivipi?
Anammaliza.
Kivipi yani?
Wewe kila sehemu upo.
anampoteza, sio?
Hakunaga binadamu wa hivyo. Huwezi, yani wewe tu uko Yanga, uko Simba, uko Azam, uko wapi?
Kwa
Hakuna shabiki wa hivyo.
atakuwa anatoa maneno huku kwenda huku.
Ndugu, hakuna shabiki wa hivyo. Lazima uwe mnafiki tu.
Okay, sawa.
Mimi niko na Simba, siendi kokote na uning'oi tena.
Hechi, katika page yako umewafollow watu wa WCB. Amini wasanii, umefollow na DJ Storm ambaye ni promoter mkubwa nchini Marekani.
Yeah.
Lakini watu wana comment kwamba wewe una share post ukiwa na wasanii ama watu wa WCB. Wakati unafanya interview yako pale ulishoot wakina Ricardo Momo, wakina Baba Levo, lakini hawajaonekana ku comment kwenye page yako. Lakini pia ulimpost Sallam SK Mendes, manager wa Diamond, hajaonekana ku like wala ku comment kwenye post yako.
Nashukuru.
Watu wanajaji, mbona kama wao hawarespond kwako wewe?
Mimi ni balozi wa Wasafi Bet. Narudia, mimi ni balozi wa Wasafi Bet. Alafu kingine, au wewe nikuulize tu wewe mwenyewe tu, ambaye tunaweza tukanijibu rahisi. Mimi na Harmonize tuna miaka 3. Nitafutie sehemu alishaye kuniposti mimi.
Insta story, yeah.
Asa mimi ni msanii wa Insta story. Ndio mfano niliokupa, mdogo tu, yani simple tu. Yaani msikimbilie kwa watu wengine ndio mkaona hapana. Yaani kule kwanza mimi ndo na mwezi jamani. Hebu pigeni mahesabu na mwezi tu. Kule ni sehemu nyingine haina heshima. Mimi sio msanii wa Insta story. Kwa heshima nilionayo sio msanii wa Insta story. Nipe heshima yangu.
Okay, sawa.
Kuna watu anaposti birthday tu. Ndugu zake wa Mtwara moja, fresh wanakaa pale. H Baba weka kule hamna issue. Sasa kuna nini ndugu yangu? Huna mapenzi na mimi? Ehe.
Okay, sawa bwana.
Yep.
Mimi nafikiri maswali yako mengi.
Anayepiga swali jamani tumalize malize.
Okay, H Baba, lakini tukirudi kwenye upande wa pili umejaribu kuzungumzia issue ya Irene Uwoya kwamba umekuwa serious sasa unataka urudi kwake. Je, hii H Baba kweli unamaanisha kwamba sasa hivi kweli unamhitaji Irene Uwoya? Lakini pia juzi umeona ameshare kipande kwamba anaolewa. Kile ulivyokiona wewe kilitafsiri nini?
Mimi sitaki kurudi kwa mahusiano. Mimi mahusiano yangu ya mimi na yeye ni kusalimiana, kwa sababu sisi ni watu ambao tumetoka mbali. Yaani hatuna beef ile kwamba eti usinisalimie tusiongee na nini.
Sina kosa hilo mimi. Ndio maana nimeomba yeye aseme basi nipeleke nini. Sio issue ya mahusiano, hapana. Mimi niko single. Niko single. Mama watoto sasa hivi nashukuru alhamdulillah ana mtu wake na waombea dua, ila mimi niko single, tunalea watoto wetu. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Na nampenda, namfurahia kwa sababu ni kati ya wanawake ambao waliamua. Unajua mwanamke anaamua. Yaani kupenda, yani kuzaa na wewe ni kuamua. Anaweza kaamua mkaishi na sizae na wewe, haja kupenda. Kama ana matatizo lakini kwa uwezo wa Allah Flora amejaliwa tukapata watoto. Sasa nisimheshimu vipi? Leo mimi nikimsema vibaya Flora, nimejisema mimi vibaya kwa sababu tuna watoto. Na watoto wangu mimi sitaki wajue chochote. Yaani hata kama yeye ana maisha yake sitaki wajue chochote. Yaani nataka wajue sisi tuko pamoja kwa sababu bado wale ni watoto. Tuwajenge, tuwawekee misingi bora, wasijue kuna kasoro yoyote mpaka watakapokuwa. Lakini sasa hivi sitaki wajue chochote, ndio anasema mimi nampenda Flora, anamheshimu sababu ananitunzia watoto wangu vizuri, wana afya njema, ni jambo la kumshukuru Mungu. Amenivumilia kwa sababu miaka yote mimi nimepambana mwenyewe. Sababu mimi mwanangu yule mwingine Tanzanite ana miaka 8. Sasa miaka yote napambana mwenyewe. Juzi ndio mistake kwa sababu ya kupewa ahadi fake. Bas ndio kilichotokea, lakini mimi napambana mwenyewe, mimi na wanangu wote napambana nao. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, nimesema alhamdulillah, namshukuru Mungu. Ni mitihani ambayo lazima upitie kama mwanadamu. Mwanadamu mwenzio anapoamua kukufelisha, ajue anafelisha watu wengi kule nyuma. Kwa hiyo hilo ni funzo pia, na kwa wengine wajifunze hicho kitu. Sio kizuri ukiona mtu unampa ahadi, tekeleza. Usifanye kushoto kulia, unamharibia kila kitu chake.
Labda tumalize hili kwa upande wangu. Turudi kwenye issue ya mahusiano, ni moja ya issue ambayo imemsumbua sana ama imechukua nafasi kubwa sana kwa Harmonize kipindi hiki chote toka mwaka uanze. Na moja ya issue ambayo imeenda kujali sana mpaka Baba Levo juzi tumeona amelinganisha kazi za Diamond Platnumz ambazo zinazidi kufanya katika show yake ya 4, lakini pia amelinganisha mahusiano ya Harmonize ambayo yamechukua kipaumbele sana kwa kipindi hiki. Labda kwa upande wako H Baba, tafsiri ya mahusiano ya Harmonize sasa hivi yaliyoipa kipaumbele kwako unaichukulia kama hayupo serious ama anatumia kama silaha katika game?
Mimi namwombea mdogo wangu afanye mziki wake. Kiukweli kabisa namwombea mdogo wangu afanye mziki wake, apambane na mziki wake, aishi kwenye mazingira ya mziki wake kama alivyoanza. Haya mambo ya mahusiano haya, mimi sidhani kama kwake yatamjenga. Kama yeye anahisi yatamjenga, tumwombee dua. Lakini mimi nahisi angefanya kwa sababu Watanzania hawajampendea mahusiano yake. Tanzania wamempendea burudani zake na kazi zake za mziki. Kwa hiyo afanye mziki tu ndugu yangu. Afanye tu mziki. Yaani ndio kitu kikubwa. Mimi namuombea afanye mziki mzuri, afanye yani kila kitu, yani afanye mziki tu mzuri, lakini ya mambo ya mahusiano ni yeye ndo kaamua, haingiliwi na mtu yoyote, ni maamuzi yake. Tumuombee.
Lakini kwa mtazamo wako mahusiano ya Harmonize na Kajala wewe unayaonaje?
Yeye ndo muhusika. Kwa sababu utamu anapata yeye na raha anapata yeye.
Okay, ni moja.
Okay, sawa. Heche, mimi nafikiri tumemaliza. Kama balozi nini, hebu utaheshimisha vipi Taslim kitaani kule? Kuna watu na imani hawana television, hawana chochote kitu, hawajasikia place nini. Utafanyaje kuijua Taslim kule mtaani kule kwetu Buza wapi kule Lenge?
Jamani ndugu zangu, kwanza paka hapa sasa hivi kwanza niwashukuru sana kwa kunivumilia na tumevumiliana sana muda mrefu. Nataka tu niseme Taslim Plus Cargo ndo habari ya mjini na wote mtashuhudia kinachoendelea. Kwanza kuanzia sasa hivi Taslim tayari ishakuwa ni worldwide tayari. Mimi niwaambie tu, yani kupitia H Baba ni worldwide. Achana na wale wengine wale wanaishiaga hapo hapo. Sio kila kikao Serena, kila kikao Serena jamani. Kuna sehemu zinatakiwa, sehemu husika za kazi yako. Mbona ofisi zao huwa tuzioni? Alafu nyewe hamjiulizi. Wewe unapelekwa sehemu nyingine kule, ndio sehemu ya ofisi. Mtu anapewa ubalozi wa viwanja, aenda kukaa sehemu ambayo sio sehemu ya ubalozi wa viwanja. Tupeleke kwenye kiwanja, tupe ubalozi huko huko. Ili watu waone.
Hata ukitafuta ofisi wanaipata.
Hata ofisi watu sasa watu wanakimbilia mahotelini, tu akifika mahotelini wana oh mimi na place hotelini na place hotelini. Alafu ukifika mtu kapewa kampuni kubwa. Ya nini? Tusiishi hivyo. Mimi nimewaleta hapa. Nimewaleta hapa ndugu zangu, nimewaleta hapa. Sina kona yoyote, nimewaleta mjue kabisa ofisi zetu ziko hapa. Taslim Plus Cargo wanapatikana Kariakoo karibu na msikiti wa Makonde. Sasa kwa nini nyinyi mnapelekwaga huko? Alafu nyinyi mnakubali. Hivi niwaulize, kwa nini mnapenda kwenda sehemu ambazo sio sehemu husika na mnakubali? Mimi ni balozi wa Taslim, nimewaleta hapa. Ofisi ndio hii. Leo na kesho hata ukipita utasema H Baba pale sasa ndio balozi. Sasa huko kwenye hoteli ya watu wanafuataga nini?
Si ndio show off hizo? Magari mengi. Mimi nimeniona nimekuja na bodaboda. Mimi nimekuja zangu na bodaboda fresh. Nimekuja na bodaboda, nimeshuka na suti yangu, nimekuja hapa, nimepokea milioni 20. Sasa wewe unakuja na gari kubwa afu hamna chochote. Wapi na wapi? Kwa hiyo jamani, wasanii sasa hivi hizo press zenu pelekeni sehemu husika. Kama umekuwa ni balozi wa kitu fulani, pelekwa kwenye ofisi ya hiyo sehemu, waonyeshe watu. Ndio funzo. Itakuwa ni sawa kwa hizi kampuni zetu. Lakini mambo ya kurukaruka kila sehemu sehemu fulani, kila sehemu sehemu fulani, tunajua ni mimi leo jamani, ofisi ndio hii, mmeiona wenyewe. Karibuni ofisini kwetu, huduma ni bora kabisa. Tunatoa huduma sehemu yoyote Tanzania nzima sasa hivi na dunia nzima. Wewe ukiwa popote sisi tunatuma mzigo. Hata kama uko Dubai unataka mzigo Tanzania tunakutumia pia. Kupitia Taslim Plus Cargo. Bei nafuu kabisa tena, na ukipitia kwa balozi ni punguzo. Sasa hivi nimeweka punguzo kwa sababu nimekuwa balozi. Ukipiga simu huku bei utakaopewa ni punguzo tayari.
Kwa hiyo kupigia simu H Baba, nataka mzigo Taslim, napata ofa.
Ukipiga simu ofisini hapa Taslim Plus Cargo, sababu namba zitakuwepo hapo kila kitu. Ama ukija ofisini hapa ambapo ni opposite na msikiti wa Makonde. Ukifika tu hapo tunaona bango kubwa juu, ukipandisha juu, ukifika tu ukisema nilimuona H Baba na
Mteja
Karibu sana.
yaani ukifika tu bei tayari ishashuka. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwashukuru sana na nawapongeza sana wanahabari wote kwa kunivumilia pia, kwa sababu bila nyinyi hakuna H Baba. Pongezi kwenu. Achaneni na wale wasanii eti anachagua eti wanahabari hawa waje, wengine wafungiwe milango. Hivyo ni msanii kweli wewe? Eti fulani sitaki nimuone hapa, sitaki. Wewe ni nani yani? Alafu kesho tena unalilia wanahabari, tutatoa tangazo, wanahabari wote njooni jamani na jambo langu. Jambo lako lipi? Hebu mmoja mje mumsusie siku moja. Ajikute peke yake.
Nilikuwa na swali moja kugusia tu kidogo hapo hapo upande wa Taslimu. Kwa vile yeye ni balozi kwa sasa, nilikuwa nauliza kwa mfano mtu kama atakuwa ameagiza mzigo wake labda umeshafika ofisini kwenu.